Ulimwengu umeharibika, lakini anasema kijana Bwana Muhammad ulimwengu utatengea. Asema na Bwana Muhammad akija, sio atakwenda kupigana, sio atakwenda. Asema Bwana Muhammad atakaa nyumbani, mzungu atakaa nyumbani, atakunywa kikombe cha kahawa na atautengeza ulimwengu. Tumswalie Mtume. Ulimwengu wataka kutengezwa, na kutengezwa ni kutengezwa kwa tabia. Wewe ukiwa na tabia mzuri, ukiwa na mambo mazuri, utaweza kutengeza ulimwengu. Lakini kama huna tabia mzuri, huna mwendo mzuri, ulimwengu hautengei. Hata nyumba yako pia kama hakuna tabia mzuri na mwendo mzuri haitengei. Hata chuo chako kama hakuna tabia mzuri, mwendo mzuri hakitengei. Hata duka lako kama hakuna mwendo mzuri, tabia mzuri hakutengei. Hata msikiti, ikiwa wewe ni imamu, ikiwa wewe hutokuwa na tabia mzuri na mambo mazuri, pia msikiti pia hutotengea. Kwa Bwana Muhammad alifaulu. Mmoja mzungu akiitwa Michael Hart. Michael Hart ni Myahudi mkubwa huyu. Huyu ametunga kitabu. Kitabu chenyewe aeleza watu 100 waliofaulu katika ulimwengu, watu 100 waliofanya kazi kubwa katika ulimwengu. Yeye si Muislamu Michael Hart, lakini asema kuna watu 100. Tena hakubagua, hakuandika kabila fulani wala watu fulani, amezunguka ulimwengu mzima. Asema mtu wa kwanza alofaulu ni Bwana Muhammad. Tumswalie Bwana Muhammad. Asema katika watu waliofaulu katika ulimwengu ni Mtume Muhammad. Tena akaanza kueleza sera ya Mtume, kisha sio kama Isaac Newton, kisha sio kama Nabii Isa, akamwandika Nabii Musa, akamwandika Sayyidina Omar katika watu 100, na akaandika wazungu, wa Faransa, Wataliani, Mayahudi, yani akaandika tofauti tofauti, lakini mtu wa kwanza akamwandika Bwana Muhammad. Watu wakastaajabu sana, wakamwambia wewe si Muislamu, mbona umemwandika Bwana Muhammad? Akasema nimechunguza, nimeona kazi aliyofanya Bwana Muhammad hakuna mtu yote aliyofanya isipokuwa Bwana Muhammad. Ule mzungu mmoja asema ajabu ya Bwana Muhammad, umri mdogo kazi kubwa, umri mchache kazi kubwa. Mtume kazi yake yote ilichukua miaka 23, kazi yake yote miaka 13 Maka, miaka 10 Madina. Hasa angalia Uislamu ulivyoenea ulimwengu mzima, dini ilivyoenea ulimwengu mzima, Qur'ani ilivyoenea ulimwengu mzima, tabia zilivyoenea ulimwengu mzima, amani ilivyoenea ulimwengu mzima kwa muda wa miaka 23 tu. Mwangalie Nabii Nuh. Katika mitume iliyothubutu alipata umri mrefu ni Nabii Nuh. Nabii Nuh alifanya dawa na tablighi na kulingania watu, basi alikuja kupata watu 80. Nabii Nuh amepata watu 80. Kwa miaka mingapi dawa? Miaka 950. Miaka 950 amepata watu 80. Tena ametumia dawa zote, kila usulubu dawa, njia za dawa ametumia. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Amefanya dawa usiku, amefanya dawa mchana, amefanya dawa kwa siri, amefanya dawa kwa dhahiri, amefanya dawa barabarani, amefanya dawa nyumbani, lakini amepata watu 80. Na katika watu 80, watu 8 ni familia yake, ni watoto wake na wake zao na watoto wake na wake zao na watoto wake, basi 80 kwa miaka 950. Lakini Bwana Muhammad hakuondoka duniani ila ameacha maswahaba tu 124,000. Hao sio waliosilimu wote, hao ni maswahaba tu waliomuona na wakamwamini. Wengine waliosilimu wakumuona walioko sehemu za Sham, sehemu za Iraq, sehemu za Misri, sehemu za wapi za wapi za wapi, hao ni mbali. Hasa miaka 23 akaweza kufanya 120,000 na wengineo, lakini baada ya kuondoka kazi yake endelea. Hebu wewe keti ufikirie hili dini ya Uislamu na keti ufikirie Mtume. Angalia Uislamu uendelea na kiongozi wake hayupo, Bwana Muhammad. Mtume hayupo, lakini kazi yake. Hivi nchi ama nyumba itawezekana vipi iendelee na hakuna kiongozi? Hivi nchi inaweza kuendelea bila rais?
Nchi haina rais ni itaendelea mpaka patikane nani? Rais. Rais apatikane nani? Mawaziri. Mawaziri apatikane serikali, serikali apatikane bunge. Yaani watu chungu mzima wanaongoza nchi moja, lakini Bwana Muhammad aongoza ulimwengu mzima, hakuna waziri, hakuna wabunge, hakuna rais, yeye mwenyewe hayupo, kazi endelea. Je, ni kazi kubwa? Si kazi kubwa? Ametuachia sharia tu, Qurani tu, kanuni Qurani, basi fuateni Qurani. Ametoa viongozi Ahlul Bait, basi. Mtume asema mimi nawachia vitu viwili, inni tariku fikum muthaqalain ma in tamassaktum bima lan tadhillu ba'di abada. Mimi naachia vitu viwili, mkishikana navyo mpotei kabisa. Shikana vitu viwili, Qurani na Ahlul Bait. Yaani Qurani na wale ambao kama wenye kizazi cha Mtume. Ukishikana na Qurani, ukishikana na kizazi cha Mtume huwezi kupotea wewe, lakini ukiacha moja katika hizi utapotea. Na huwezi kuishika Qurani mpaka ushike Ahlul Bait, kwa sababu wao ad-dinu min baiti hadha na lahu umamu, kwa sababu hii dini yatoka kwao. Mtume ametuachia vitu vitatu baada ya Ahlul Bait na Qurani, ametuachia na maswahaba. Tuwafuate maswahaba. Maswahaba wamefanya kazi kubwa, Maswahaba wameeneza Uislamu, maswahaba wameeneza dini, maswahaba ndio waliotupa sisi hadithi hizi, hadithi za Mtume ni maswahaba. Hii ni Qur'ani kuipata ni maswahaba. Tukupe mfano, Mtume amekuja. Baada ya kuja Mtume, muda wakati wa Mtume maswahaba wote wakafa na Mtume akafa. Hadithi tunazipata wapi? Qur'ani ungeipata wapi? Je, sasa waliotufikishia hadithi na Qur'ani kina nani? Maswahaba. Maswahaba ndio waliotuletea. Sasa sisi tukiwa tunawatusi maswahaba, tunatukana maswahaba, maana tumetukana dini. Maana sisi tumepata dini ambayo kwamba haina mwelekeo. Sasa ikiwa maswahaba hawafai, atakufaa nani? Ikiwa Sayyidina Abubakar ameketi na Mtume kuanzia udogoni mpaka amekufa kwa na Mtume, Sayyidina Umar kwa na Mtume kuanzia kusilimu mpaka kufa kwake, hakufaa, hakunufaika na Mtume, hakupata faida na Mtume. Je, mimi na wewe kwamba hatukumuona Mtume, hatukuona maswahaba, hatukukaa na Mtume, tutafaidika vipi? Ikiwa hawa hawakuwa wema, sisi ndio tutakuwa wema? Ama ikiwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ataingia motoni, ataingia peponi nani? Ama Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar wakiingia motoni, wewe utapata faida gani? Na wakiingia peponi, wewe utapata hasara gani? Unajua kuna faida na hasara. Sasa naomba katika hiyo utapata faida gani na hasara gani? Kwa maswahaba ni wapenzi wa Mtume. Wajua Mwenyezi Mungu aliangalia katika nyoyo za watu, inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin khayra al-qulub. Mtume Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo za watu akaona moyo wa Bwana Muhammad ndio moyo mtukufu, ndio moyo bora. Alipoona moyo wa Mtume ndio bora, akajalia akampa utumi, akamtumiliza. Mwenyezi Mungu akutumiliza mtumi mpaka akafanya searching, akacheki, je, katika huu ulimwengu ni kiumbe gani atafaa kuongoza? Akaangalia katika nyoyo za watu wote, akaona hakuna kiumbe bora isipokuwa Bwana Muhammad, tumsalie Mtume. Kisha akaangalia katika watu, akaangalia katika watu wote, akaangalia akaangalia, akaona hakuna watu wanastahiki kwa kuwa ni mawaziri wa Mtume, ni watetezi wa dini ya Mtume isipokuwa ni maswahaba. Ndio akafanya maswahaba. Mungu mwanzo aliangalia tumpe utumi nani na tumpe uswahaba nani. Kwa maswahaba daraja yao itoshe tu kumuona Mtume. Mchezo kumuona Mtume? Wewe kumuona Mtume filmu kidogo, wewe ukamuona rais, nimemuona rais mimi, rais nani? Wewe umemuona Mtume bwana. Mtume akasemaje? Tuba liman raani au raa man raani au raa man raa man raani. Mtume akasema daraja tatu, tuba liman raani. Tuba maana yake furaha, tuba pepo, tuba wema, liman raani, mwenye kuniona mimi, yani furaha umuone Mtume, pepo muone Mtume, au raa man raani, au muone aliomuona Mtume. Hasa wewe muone Mtume ama umuone aliomuona Mtume. Je, aliomuona Mtume nani? Maswahaba. Au raa man raa man raa, au muone aliomuona Kuna watu wamemuona Mtume, kuna watu wamemuona walimuona Mtume, kuna watu wamemuona walomuona Mtume. Si umenielewa hapa? Daraja tatu hizo. Na ile ndio ikawa hata wakati wengine, wakati wa vita, wakati mwingine watu wa Uislamu kwenye vita wasema nani aliyomuona Mtume, ikiwa huko watu ombe dua washinda. Ikafika wakati mwingine nani aliyomuona Mtume, wakashinda. Wakasema tena mara tatu, nani aliyomuona Mtume, wakashinda. Tumswalie Mtume. Abdullah bin Salam Myahudi huyu alikuwa Madina, alisikia Mtume amekuja, akasema hebu nende kamwangalie huyo Mtume nani? Nasikia kuna Muhammad ameingia. Asema nilipomuona Mtume hata sijaongea naye, sijazungumza, zile sura za Mtume tu zinaambia araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Asema ile sura tuliona nikajua huyu si muongo, huyu ni mkweli. Yaani ile sura za Mtume tu, Yesu Muislamu Myahudi akasema naona kwa kuwa uso wa Mtume si uso wa uongo, tumswalie Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Mtume, tumuone katika usingizi na tumuone tukiwa macho, na peponi tuwe pamoja naye, na inshallah tutamuona Mtume. Maadamu tumpenda Mtume tutamuona. Sasa katika neema kubwa ya maswahaba ni wao kumuona Mtume, kuona uso wa Mtume. Na kwa nini kana neema kubwa? Wajua uso wa Mtume una kazi gani? Uso wa Mtume ulipanda paka juu, akaenda paka arshi, akapanda paka mbinguni, akaenda akamuona Mwenyezi Mungu. Mtume alimuona Mwenyezi Mungu ana kwa ana, uso kwa uso, live. Nafikiria kumuona Mwenyezi Mungu tena kamuona wazi. Mwenyewe Mtume anasema raaitu rabbi azza wa jalla, nimemuona Mola wangu. Mtu amuone Mungu afikiri mtu mdogo eh? Wewe ukaona malaika tu si mtu mdogo, wewe ukaona malaika, wewe ukaona mawali si mtu mdogo. Ukasema nimemuona Abdul Qadir Jilani, nimemuona Sheikh Salahuddin, nimemuona. Ile kuona mabwana wakubwa ni daraja. Je, umuone Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Mtume akaenda akamuona Mwenyezi Mungu. Kule kumuona Mwenyezi Mungu ikawa power. Tena kumbuke Mtume kumuona usingizini mara nyingi, lakini kumuona live wakwambia ni mara 10. Mtume alimuona Mungu mara 10, na kila mara akimuona anajaa chaji. Kwa nafikiri Nabii Musa alipomwambia Mtume, rudi kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako, punguze swala, umati wako hawezi, umati. Kwa nini? Nabii Ibrahim alinyamaza, lakini Nabii Musa alimrudisha. Kwa sababu Nabii Musa alitaka kumuona Mungu, lakini hakumuona. Rabbi arini andhur ilaika, Mwenyezi Mungu nionyeshe. Nabii Musa alitaka kumuona Mungu, hakumuona. Mungu akamwambia wewe hunioni, lan tarani, wewe Musa hunioni. Tena angalia ibara Mungu akamwambia lan tarani, hakumwambia lan ura sionekane, lan tarani, wewe Musa hunioni. Ukiangalia mafumu mukhalafa, maana wengine wataniona. Kuna katika usul fiqh kuna mafumu muwafaqa na mafumu mukhalafa. Yaani wewe lan tara, wewe hunioni mwingine. Sasa mimi kukwambia bwana, wewe sitokupa, mara nyingine sitokupa. Nikisema siku yoyote hapo siku yoyote. Lakini mbona kikuhusisha wewe takhsis, basi kuna wengine nitawapa. Wewe hunioni, lakini jaribu. Mungu akamwambia Musa jaribu, walakin ndhur ila aljabali fa in istaqara makana fasawfa tara. Lakini jaribu kuangalia ile jabali. Ukiona jabali limebakia mahali pake, basi wewe utaniona. Angalia jabali tu. Utakuona mimi si kwa Mungu atatoka jabali, ile nuru ya Mwenyezi Mungu kutoka jabali. Basi Mwenyezi Mungu ikadhihiri ile nuru. Aya ikadhihiri, falamma tajalla rabbu liljabal ja'alahu dakka. Ilidhihiri nuru ya Mwenyezi Mungu, jabali lilikuwa unga unga. Jabali lilisagika. Tena nuru ya Mwenyezi Mungu. Wenyewe wanazuoni asema nuru ya Mwenyezi Mungu unajua ilidhihiri kiasi gani? Yaani ukucha, ukucha. Yaani Mwenyezi Mungu nuru yake ilidhihiri ukucha, jabali likawa unga unga. Nabii Musa aliporomoka akazimia. Nabii Musa alizimia siku 40. Hakumuona Mungu, ameona nuru ile kuja jabali, yeye kuliona jabali ile nuru akazimia siku 40. Lakini Bwana Muhammad amekwenda kumuona Mwenyezi Mungu, hakuzimia hata mara moja. Kumswalia Mtume. Hiyo ndio daraja ya Mtume. Bi akrami rusul kunna akrama al-umam, kwa sababu Mtume ni mtukufu na sisi tumekuwa mtukufu.
Angalia Nabii Musa aliomba amuone Mungu, Mtume hakuomba. Mtume alifungisha safari, Mungu alimualika mtume akamuone. Nabii Musa aliomba amuone Mungu lakini hakumuona. Huyu alialikwa hasa, njoo nione, tumsalie mtume. Mtume alifika mahali ambapo kwamba Sayyidina Jibrili mwenyewe alishindwa. Sayyidina Jibrili alifika mahali akamwambia, ma minna illa lahu maqamun ma'lum, akamwambia sisi kila mtu ana mahali pake, bwana huko sifiki bwana. In ana takaddamtu ihtaraktu wa in anta takaddamta ihtarakta. Akatumia khe na he. Akamwambia mimi Jibrili nikipanda juu zaidi nitaungua, lakini Bwana Muhammad ukipanda utapanda. Tumswalie mtume. Mtume akaletwa lift. Hizi lift ziko huko mbinguni, kuna lift za kilimo. Sio hapa duniani ana malift bwana wazungu wapita. Mungu anao lift yake, alipandishwa mtume ile lift. Mwenyezi Mungu alifu. Nabii Ibrahim alipatiwa lift pia alipojenga Kaaba, akawa hafiki juu, lile jabali lenyewe lika lift likainuka juu na akatengeneza Kaaba. Jabali likawa lift, licha hizi chuma na nini. Kwa mtume akapata lifti akaenda mpaka juu, akaonana na Mwenyezi Mungu na akasujudu. Mwenyezi Mungu akamwambia irfa ya Muhammad, irfa rasak wasal tu'ta. Si machezo kumwona Mwenyezi Mungu Sheikh. Wewe mpaka uwe na daraja kubwa sana. Kumwona Mwenyezi Mungu ni mpaka uwe na power. Kuna zitu zinaitwa power, kuna watu wana power. Hata kuna watu fulani waona maruhani. Kuna watu fulani waona majini. Ni power zile. Mtu anaweza kuona mtu ameingia na yeye hamuoni. Akasema ule ule pita ule. Ni wapi wapi ule? Huyu acheka na mimi ani wapi? Hamna mtu. Lakini Mwenyezi Mungu, mtume akamuona Mwenyezi Mungu akazungumza naye min ghairi kaifin wa inhiswarin wa futurin. Sasa akanabii Musa amteremsha akimteremsha. Kila saa ataka aone alomuona Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumuona alimuona Mwenyezi Mungu daraja. Ndio wale hapa akisema bakhta man qad ra'ahu au ra'a man ra'ahu. Furaha ukiona mabwana kubwa ama ukiona aliona bwana kubwa. Kwa masahaba wakatukuka kwa sababu wamemuona mtume, hata kama mara moja masahaba wamemuona mtume. Hiyo ndio daraja ya masahaba. Kisha watu watatu, alulama, wanazuoni. Hawa wanazuoni ndio watu wakubwa sana. Mtume asema alulamau warathatul anbiya, yani wanazuoni ndio mawarithi wa mitume. Angalia Mwenyezi Mungu alipowapa elimu mitume akasema elimu yangu itaenea vipi? Hakuna watu wanaofaa kupawa elimu isipokuwa wanazuoni, ndio kwa wanazuoni. Lakini tukwambia al-ulama, wale wanazuoni waliokuwa wanazuoni. Kuna wanazuoni wa hakika, hapana mchezo. Kuna wengine tunao sisi, tunao wanawazoni wa, lakini kuna wanazuoni na wanazuoni. Kuna watu wa vitabuni, wanazuoni watu kusoma, na kuna wengine wanatoka chuoni wakaenda kwa wanazuoni. Wale wanasoma siku mbili tatu wanaifanya wao mashehe wakubwa, wamekuja na cheti amekuwa anasoma miaka mitatu minne, akija Moshi amekuwa Moshi haifai tena, imekuwa hili bid'a, hili shirki, hili kufuru, hili lafaa. Wewe miaka minne, watu wamesoma miaka 40 wasema lafaa, wewe miaka minne alifaa. Tukushike wewe, tushike wale. Wewe na wao mwenye elimu kubwa nani? Wewe na wao nani anasoma zaidi? Wewe umetetea shahada tu za Afrika tu, rangi nyekundu, rangi nyeusi, rangi ya nini, rangi ya basi tu elimu. Watu wamepiga magoti bwana, watu wamesoma mpaka kufa kwao. Alimamu Nawawi alishindwa kuoa, akasema siwezi kuoa, sasa mimi mwanafunzi nasoma. Kwa hivyo akafa naye ni mwanafunzi. Na kuna kitabu maalum al-ulama al-uzzab, yani wanazuoni ambao hawakuoa kwa sababu ya kusoma elimu. Watu wa kuoa wale kwambia leo usioe, oa, ndio dunia. Sio kwa kuoa kama wale mapata au kumbe mambo anafanya shida kuoa, afadhali wao wangeoa. Hawaoni mambo yale yale kama oa, lakini ujue daraja ya wanazuoni ni daraja kubwa. Kwa hawa watatu ndio watakaoigizwe: wanazuoni, maswahaba, ahlul. Je, tutaigiza namna gani? Tutaigiza kwa tabia zao, tutaigiza kwa elimu yao, tutaigiza kwa mwendo wao, walikuwa vipi? Huko Saudia kulifanya mkutano mkubwa sana. Mkutano wenyewe ukawalikwa wanazuoni wa ulimwengu mzima kwa siku za haji zile. Wakalikwa wanazuoni wa Tanzania, wa Kenya, wa Komoro, wa Misri, Akasema sasa tunataka, mzozo umekuwa mwingi, ushindani umekuwa mwingi, mvutano umekuwa mwingi. Sasa tuangalie suluhisho lipi? Wakasema suluhisho, tufuateni Qur'ani na hadithi peke yake. Tukishafuata Qur'ani na hadithi itakuwa kuna tena mizozo. Hakuna mizozo. Qur'ani ni hadithi, hakuna tena mizozo. Kwa hiyo sasa suluhisho la leo, nyinyi wanazuoni ulimwengu mzima, fuateni Qur'ani na hadithi peke yake. Je, mmeafiki? Akasema yeye tumeafiki. Tufuate Qur'ani na hadithi. Mmoja mwanachuoni wetu wa Ngazija huko Komoro, Sheikh Omar bin Abdullah Ali Sheikh mpaka Misali, hata huko pia nafikiri shafika, maana mtu wa dawa sana, akija sana Tanzania mpaka Lamu mpaka Mangoro mpaka Mombasa, Nairobi, Uganda. Akaambia mimi nataka kuuliza swala moja. Nyinyi mmesema tufuateni Qur'ani na hadithi. Sasa swala langu ni moja, ala mafhumi man, tufuateni Qur'ani na hadithi kwa namna aliofahamu nani? Tashika Qur'ani, tutatafsiri namna aliyotafsiri nani? Tutaifahamu namna alifahamu nani? Hadithi ashika, tutasoma hadithi, tutafsiri tafsiri nani? Hebu wewe kusome kuletea Qur'ani hapa, nikufungulie peji katikati, nikwambie tafsirie. Wewe unaweza tafsiri. Bali wengine utaona nazo hasanga tafsiri ya Kiswahili, hata si ya Kiarabu, hata Kiarabu hazipandi, uangalie Kiswahili. Nikuletee mswafu nikufungulie kati, hebu nifafanulie, huwezi kufahamu ala mafhumi man, namna mpaka wanazuoni, mpaka utukue tafsiri, mpaka ufanye nini? Tafsiri. Kama ni sio hadithi, mpaka uangalie sherehe za hadithi. Ndio kwa 40 Nawawi tukia kusoma huijui 40 Nawawi, hadithi 40 tu licha Riyadhus Salihina. Sasa hivi tuwapa darasa kwa kuwa Sayyid Omar bin Abdullah akasema kwa namna alivyofahamu nani, jamaa wote mkutano kakatika, ikawa haiwezekani mpaka tufuate mfumo waliofuata wanazuoni. Na lazima tuelewe kitu kimoja, hawa watu wanatudanganya. Leo gani? Bwana Sheikh fulani anasema bid'a, Sheikh fulani anasema shirki, Sheikh fulani anasema kufuru, Sheikh fulani anasema haifai. Sasa yeye anamtaja masheikh wake wanasema bid'a, shirki haifai. Kwa nini na wewe mtaje shekhe wako? Kama na mimi masheikh wangu yasema yafaa, si bid'a, si. Kwa nini utaje shekhe wako? Ama kwa nini yeye atakufuata masheikh wake na yeye atakufuata masheikh wako? Wewe kuna masheikh wako amesema ni bid'a, mimi nakwambia shekhe wangu amesema ni sunna. Zita sawa? Yesu za bid'a sio sunna. Wewe fuata shekhe wako ni shekhe, kuna nini lazima mimi mfuate wewe? Mbona utakufuata mimi? Wewe kuna bwana fulani shekhe fulani sema haifai, mimi kama shekhe fulani sema haifai. Shekhe fulani haifai. Tena tuangalie mashehe wao na mashehe wetu wengi ni wapi? Mashehe wao na wetu wengi ni wapi? Waona mashehe, waona mashehe. Sisi tuna mashehe, waona mashehe. Mashehe wa kuhesabika fulani fulani fulani. Lakini sisi wanazuoni tele tele wamejaa wa tafsiri, wa hadithi, wa elimu. Sasa hao wanazuoni ndio tuwaingize wao. Je, wanazuoni wamemuingiza nani? Wamemuingiza Bwana Muhammad. Tuweni na tabia za wanazuoni. Wanazuoni walikuwa na tabia nzuri. Soma sira yao, soma mwendo wao, utajua kweli wanazuoni walikuwa na tabia nzuri. Wanazuoni wana tabia nzuri kwa wake zao, kwa wanafunzi wao, kwa majirani zao. Watu mwangalia Alimamu Ahmad. Alimamu Ahmad wakati mmoja alipita barabarani akamwona shekhe mwanafunzi wake anatoa darsa, huyo shekhe amekaa katika kivuli na wale wenye kusikiza darasa wako kwenye jua. Yule shekhe anatoa darasa katika kivuli, wale katika jua. Basi Imamu Ahmad baada ya darasa alimwita yule mwanafunzi wake, akamwambia shekhe, pale umefanya kosa moja. Kosa gani bwana? Kosa ulilofanya, kwa nini wewe ukakaa kwenye kivuli na watu ukaweka kwenye jua? Ungefanya mawili katika moja, ima na wewe ungekaa kwenye jua ama na watu ukaweka kwenye kivuli. Lakini si sawa, watu wanapigwa na jua, wewe unapigwa na kivuli. Hapo umefanya makosa. Angalia kivuli na jua tu, kivuli, angalia watu wa shekhe. Ule mmoja aliambia nyumbani kwako kuna panya wengi, panya panya. Akaambia kwa nini uwe kipaka? Kwa kuweka paka basi wale panya watakimbia. Akasema nikimweka paka, panya atakwenda kwa jirani, kwa hivyo nitamuudhi jirani. Angalia, akakubali panya yuko kwake, lakini jirani yake asiudhike. Ndio hapa kuna kisa kimoja Waarabu wanatoa baina paka na panya. Panya alifanya semina mitingi, wakasema sisi hatuna raha ya maisha. Kwa nini panya?
Paka utusumbua sana. Tumekaa muda paka ashamnyanyua. Magenge ashamchukua mmoja. Sasa tuna raha. Tumekuwa sana tuko majumbani kwetu. Tufanyaje? Asema mmoja akatoa maoni, mimi natoa maoni. Huyu paka tumvalishe kengele. Tumvalishe kengele. Akishavaa kengele, basi tukisikia kengele tutakimbia, tutajua waja hao. Tumeweka kengele, tunaona kengele basi kila mtu atajua. Jamaa kama mawazo mazuri sana, kuvalisha paka kengele. Lakini akosa swala moja, mwenye kumvalisha nani? Ule ambao kwamba ataweza kumvalisha nani? Ikakuna jawabu, nani atamvalisha? Ule mwenye kumvalisha atanyakuliwa yeye. Ule mwenye kumvalisha atakuletewa yeye. Kwa hivyo wakashindwa kule swala hilo mushkili, wakashindwa kutatua. Kwa wanazuoni ule Salim bin Abdullah at-Tustari, huyu alikuwa na jirani yake ambaye alikuwa ni Myahudi. Jirani yake alikuwa Myahudi, na huyu jirani alikuwa ile shimo lake la choo la kinyasi limekatika. Kwa hivyo kile kinyasi chake kinaingia kwa Salim bin Abdullah at-Tustari, kinaingia kwake. Basi Sali hakuweza kumwambia yule jirani, tengeza shimo lako, tengeza bomba zako. Ilikuwa anaweka ndoo, anakinga choo cha Myahudi, si Muislamu, kisha alafu usiku anaenda kumwaga. Kila siku amefanya kibarua cha manispaa cha kuchukua choo cha Yahudi kukimwaga mbali. Sasa kaendelea kazi hiyo, kaendelea kazi hiyo. Muda Sali wala hamwambii yule Myahudi, kama ni wewe ingekuwa vita, shamleta polisi, shamleta manispaa, shamshtaki, shamtukana, ushamwambia hili. Sali akawa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa akamwita salamu yule Myahudi, akamwambia njoo nakuhitaji. Myahudi akaenda akamwambia kuna nini? Akamwambia hapa kuna matatizo fulani. Matatizo gani? Akamwambia angalia, akamwonyesha, umeona bomba lako la choo laingia kwangu, na mimi nachukua choo chako, kinyasi chako nenda kumwaga baharini, naweza kumwaga, lakini sasa nasikitika, mimi nafa. Je, watoto wangu wataweza kibarua hichi kazini? Kwa sasa nakuita urekebishe bomba lako. Yule Myahudi akamwambia Salim, toka lini? Akamwambia kitambo sana, zaidi ya miaka 10. Akamwambia kwa nini hukuniambia? Akamwambia nakufundisha tabia za Kiislamu ni kuwa na subra. Husnul laysa husnul jiwari kafa al-adha an jar, walakin husnul jiwari as-sabru an adha al-jar. Kuketi na jirani vizuri sio kutomuudhi jirani. Kuketi na jirani vizuri ni kustahimili udhia wa jirani, kwa sababu jirani lazima kuudhi, jirani lazima kukere. Hakuna alisalimika na jirani, lazima jirani. Hata kwa sababu mimi sitaki bwana, moshi hapa nitakwenda kwenye moto kule, jirani pia utapata. Nitakwenda Arusha, jirani utapata. Hata kama utengeze nyumba kule Kilimanjaro juu, pia utapata mwenye kukuudhi kule. Utapata makunguru kule, utapata nini, utapata majogo, utaudhika tu. Lazima udhike naye. Mungu ashaandika, lazima kuna jirani akuudhi kidogo. Ufanye subra ili upate thawabu za jirani. Ili upate thawabu. Sasa kustahimilia ni kumsubiria tule jirani. Basi akamwambia mimi nafuata Uislamu kwa kuwa nikustahimilie. Akamwambia kweli Uislamu ni dini nzuri. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akasilimu Yahudi kwa sababu kuona tabia. Kwa hiyo wale wanazuoni na wale maswahaba waliongoza watu kwa tabia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongoza watu kwa tabia. Tabia Mtume aliyeweka mbele kushinda kuongoza. Angalia, wakati mmoja aliingia mtu mbegu kutoka mashambani, akaingia msikiti wa Mtume, akaanza kujisaidia ndani ya msikiti. Anafungua nguo, anakonyoa ndani ya msikiti, hajui kwa nini. Kwa sababu msikiti wa Mtume ulikuwa sio msikiti una mazulia na mabusata. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni vijiwe vijiwe na mchanga. Katika bid'a tulikuwa nazo ni kuweka mazulia katika msikiti. Ukitaka sunna ya Mtume tuangalie vijiwe tuweke na mchanga, ndio sunna hii. Tumeweka bid'a nyingi, nasema spika ni bid'a. Wakati Mtume kwa hakuna spika, watu wakipanda juu kiadhini. Wakati Mtume hakuna mfereji, ilikuwa na birika tu. Sasa huyo bebi aliona msikiti wa Mtume vile mchafu mchafu na nini, akaona kama mahali pa kujisaidia, akakojoa pale. Maswahaba wakawa kali, wataka kumpiga. Sasa wataka kumpiga, Akaambia Mtume akamwambia mwacheni, msipigeni, maliza mikojo yako. Mtume akaambia mwacheni, Ndani ya msikiti amalize haja yake ya kukojoa, tumswalie Mtume. Msikiti wake Mtume akubali tuwe najisi? Wewe utakubali msikiti wako, nyumba yako? Lakini atuonyesha tabia nzuri. Kwa nini Mtume aambie mwacheni? Mtume alikuwa na hikma sana. Kulikuwa na hikma mbili ama tatu. Hikma ya kwanza, kamwambia mwambie asikojoe, ule na mikojo ishatoka, angeliingia katika nguo yake, ingia nguo zake najisi ambaye kuswalia. Hikma ya pili, ingebidi akitolewa angeleleza mikojo mpaka mlangoni kule, ingekuwa laini ya mkojo ile. Haya, afadhali akojoe hapa tu kama kojoa paka kule mwisho. Tumswalie Mtume. Hikma tatu ya kitabibu ya kidaktari, kwa sababu mtu akizilia mikojo kwa ghafla anaweza kuchukua maradhi. Watu wengine wanashikwa na kensa na maradhi ya mikojo. Kwa hiyo watu wengi wameshikwa na shida za mikojo na henia kwa sababu ya kuzuia mikojo. Mikojo haifai kuzuiwa. Hata ukisikia haja ukitoto udogo, sema ngoja nitakojoa baadaye. Hiyo ndio kuleta shida, hiyo ndio inaleta kensa, ndio inaleta henia, ndio inaleta shida ya mikojo. Kwa hiyo Mtume kama alimzuia yule, ile mikojo ingelirudi ndani ikamsababisha kensa, ndio Mtume akafanya hivyo. Basi ule bwana akamaliza mkojo, Mtume akasema leteni ndoo ya maji, mwageni hapa. Baada ya kumwaga, Mtume akamwita yule bwana, akamwambia tena, hakumwambia yeye amwage maji, aliambia maswahaba mwageni. Akamwambia bwana, hapa ni msikitini, hakufai kukojoa. Oh, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Akasilimu hapa kwa kuwa Mtume amemruhusu akojoe, wala tukwambia hivi na wewe ukojoe hapa, hasa msikiti yetu eh. Ukikojoa hapa utakutia pingu upige kutizi kule kwa ndazimu. KCMC kule kule tu kishao. Ange msikitini akojoa kwenye zulia, eh? Utakuwa huna akili. Lakini Mtume ule Dathur ilikuwa ni mtu ni bedi. Mtume amepumzika mahali, amelala chini ya mti, ameweka upanga. Ule Dathur akaja akauchukua ule upanga na Mtume amelala. Dathur kafiri akama mayyamnauka minni, nani atakuzuia wewe? Mimi niko tayari nitakukata kichwa chako. Mtume amelala chini, yule bwana amesimama na upanga, ambaye nani atakuzuia? Angalia Mtume alimtaja nani? Hapo basi nisamehe, sifanye tena. Mtume alimjua mwenye kumzuia, naye mwenye kumzuia ni Allah. Mtume alitamka Allah, ile Allah ilitoka kwenye moyo shekhe, haikutoka hapa tu. Akamwambia Allah, ile kumwambia ule Duthur kusikia Allah, alianza kutetemeka na ule upanga akautupa mwenyewe. Yeye mwenyewe akarusha chini pale. Aliporusha Mtume akainuka, akaushika upanga, akamwambia hata wewe mwenyewe mnauka mimi, na wewe utaziwana nani? Kama ni wewe, wewe utakunua mimi sasa kumalizia wewe sasa. Mtume amesema yamnauka minni, nani atakuzuia wewe? Ule bwana akamwambia kun khaira akhidhi, yani kuwa ni mwenye kuchukua vizuri, yani usinimalize. Mtume akamwambia nenda. Basi akaondoka akamwambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tumswalie Mtume. Angalia zote nini? Tabia hizi tabia. Mtume akisilimisha kwa tabia. Ule Thumama bin Uthal huyu alishikwa, ni mtu wa mama, alishikwa. Mtume akasema afungwe msikitini, mahabusu jela, prison, akafungwa msikitini, akauona swali watu fanya nini? Akamwambia Mtume kul, akamwambia ukiua utaua mwenye dhambi, na ukisamehe utasamehe mtu ambao kwamba ni mtu wa kisawasawa. Mtume hakumuua. Akamwambia silimu, akamwambia siwezi kusilimu. Mtume akasema mpeni chakula, akapata chakula. Basi yule Thumama baada hapo Mtume akasema fungueni. Alikwenda zake kwa kando, akaoga, akarudi, akamwambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tabia tu. Safwan bin Mu'attal huyu alikwenda katika vita, alipokwenda katika vita vya Khaibar kukapatikana ghanima nyingi sana. Basi Mtume alimpa kondoo, alimpa mbuzi zaidi ya 200, nesi Muislamu. Basi alikuja shahada akasema, na akaenda akawalingania watu wake, akaambia silimuni fa inna Muhammad yutu ataa man la yakhsha al-faqra, yani Mtume anatoa na haogopi umaskini. Kila anayetoa tajiri anaogopa umaskini. Ama waumini waogopa umaskini, mbona hakupi zote? Kila anayetoa hakupi zote, atakupa kiasi. Hata ukimuomba hakuna hata mmoja anaweza kukupa kipochi chake kwamba bwana chukua ndio unazotaka. Nani katika sisi mmoja na mimi yuko tayari?
Mtu akuombe hata kama ni mke wako pia, licha ya mwingine mke wako hapa sio pendaye, nasema ni roho yangu, moyo wangu, nakupenda, silali, siamki, lakini mwachie kipochi kama chukua utakaso. Kama wewe utabaina hapo hapo kuna mapenzi hapo kidogo, samahani hapo eh. Mke wako mwenyewe hata ukapenda, lakini bwana, lakini mtu umpa kipochi na ndio rafiki wenyewe akwambia rafiki ile moyoni, basi ni kama unampa kipochi wakati uko takazo. Tena baada ya kutupa takazo usiseme umetukua ngapi. Shika bwana, chukua imamu shawala, kweli wallahi huwezi. Utampiga matu wewe, usichukue hiyo, chukua 500 tu, chukua 5,000 utampigia hiyo na kazi hiyo. Hiyo na hiyo hiyo ndio kulipa, hiyo ndio kuna mkate dukani, utamtolea hesabu ya duka yote, utamtolea pale. Lakini Bwana Muhammad yutu hapa katika Khaibar kukapatikana ghanima nyingi sana Hunain, hapa katika vita vya Hunain kukapatikana ghanima nyingi sana, ng'ombe, mbuzi, dhahabu, lakini mtume hakuchukua chochote, na wale maanswari wale watoka wa Madina hakuwapa kitu, akapatwa Maka tu. Jamaa akaanza kuzungumza swala, mtu ni kwao ishipa kimepata mtume imepatwa wao, sisi hakutupa, sisi tukwenda na yeye zimetetea. Mtume akasikia, akawaita Answar, akamwambia warhamu Answar, akaambia sikizeni Answar, hawa watu wa Maka wamekwenda na vitu na ng'ombe na mbuzi na ng'ombe, lakini nyinyi mtakwenda na mtumi. Sasa bora nani kwenda na mtume? Kwa Nabii sallallahu tukubali bwana, tumtaka mtume. Mtume akamwambia basi mimi nimekuja kwenu na nitakufa kwenu. Ndio Hassan bin Thabit akasemaje? Walaqad waladnahu wa fina qabruhu wa fuduli ni'mati bina lam yujhad. Yani mtume tumemzaa, mtume asili yake ni watu wa Madina, wazee wake watu wa Madina, na asili ya watu wa Madina ni watu wa Yemen, asili ya watu wa Madina watu wa Yemen. Wale watu wa Yemen ndio wamekuja Madina, na ndio mtume akazaliwa Madina. Mtume alizaliwa Madina kwa sababu somo la matama min hamsharani la mashua kwani tufia bil Madinati munawwara Abu Abdullah wa kana qad intaza bi aqwali bani adi min taifati Najariya. Yani Abdullah kutoka Madina kuwatembelea wajomba zake na mahala zake, sababu Abdul Muttalib alioa Madina, alimuoa Salma, mwanamke ndo Salma. Kwa mtume asili yake ni Madina, tena Bani Najaria. Sio yule mmoja aliposema mlangoni akasema Bani Najaria, ati mtume asili yake ni mtu wa Nigeria. Kwa nini? Ati Nigeria, mpaka katika Nigeria huko. Sio bwana, si nini hiyo? Hiyo ni sababu yako mbali hiyo. Mtume kutoka Nigeria wale. Si Nigeria wale, si Nigeria wale. Nigeria, Bani Najjar. Bani Najjar watu wa Madina. Walikuwa wakimpenda mtume na mtume akipenda. Mtume wakati mmoja aliona wanawake pale wamepiga matwari madufu wanawake, akasema nahnu Bani Najjar. Nahnu jiwari min Bani Najjar ya habadha Muhammadu min jar. Akamba sisi nahnu jiwari, sisi ni wanawake min Bani Najjar, Bani Najjar ya habadha Muhammadu min jar, yani wewe Muhammad umepata mahali. Mtume akamwambia, je, mwanipenda nyinyi? Wale akasema naam, tukupenda. Kwa mtume mimi nawapenda. Kwa hivyo mtume darasa yake kubwa ilikuwa ni tabia, na sisi pia tufanye tabia nzuri, haswa Uislamu na haswa sio kwa Uislamu. Hawa sio kwa Uislamu tuonesheni tabia nzuri, lakini sisi tunachukia, sisi tunatukana. Sisi licha ya kutukana sio kwa Uislamu, sisi tunatukana Waislamu wenyewe tunatukana. Utasikia mtu ashakwambia tu, wewe unafanya nini wewe utaingia motoni. Wewe unafanya nini? Kufuru. Wewe shirki, wewe bid'a, wewe utafanya madhambi. Wewe shekhe unamwambia mtu ati wewe utaingia motoni. Swala moja nitakuuliza, je, wewe unajijua utaingia wapi? Mwanzo jijue wewe, mimi nitaingia wapi? Kisha ndio mjue mtu. Wewe mwenyewe hujijui. Ama una ufunguo ile Ridhwani imekuachia nayo ufunguo, angapo funguo shika moja. Sasa sisi tunaswali, sisi tunamswalia Mtume, sisi tunampenda Mtume, sisi tunaomba kama tutatoa sadaka na toa zaka tutaingia motoni. Haijaingia peponi na ikiwa Waislamu wataingia motoni, hapa peponi ataingia kina nani? Lazima tuambie kina fulani ataingia peponi. Kwani sio basi pengine jambo zaidi acha kwamba kuweka ndevu utaingia motoni. Wewe kuweka ndevu utaingia motoni. Kwa hili ni mbaya sana. Kwa hivyo mkutano wetu asli na ujumbe wetu, risala yetu, tuweni na tabia mzuri, ndio zenye kuwatia watu peponi. Mtume asema mishaqal fi mizan min husni khuluq, hakuna kitu kama kwamba kinachokuwa uzito katika mizani kama tabia nzuri. Mtume asema kuna watu watapata daraja kuwashinda walofunga, Wanaoswali, kushinda wanaotoa sadaka kwa sababu ya tabia nzuri. Innal mu'mina la yudriku darajata as-sa'imi al-qa'imi bi husni khuluqihi, yani Muislamu anaweza kupata daraja akaingia peponi akamshinda mwenye kuswali na kufunga kwa sababu ya tabia nzuri, licha kwa binadamu, hata kwa hayawani. Mtume sema mwanamke mmoja aliingia motoni kwa sababu ya paka tu, alikosea tabia paka ingia motoni. Je, kwa binadamu? Na mwingine akasema mwingine ameingia peponi kwa sababu kumsaidia mbwa, je, kumsaidia binadamu? Hii ni darasa. Lazima tuwe na tabia nzuri. Khairukum khairukum, tuwe tabia nzuri kwa watu wetu wa nyumbani. Wewe nyumbani kwako usio ukiingia nyumbani ni simba, mpaka yule mke akiingia anasema lishaingia hili, lishaingia. Watoto wakikuona baadaye wakiona baba baba, amekuwa babu babu, amekuwa jificha, haya baba shaingia. Mke mwenyewe wacheza furaha piga, haya wewe shaingia wewe. Hakuna amani tena. Yaani nyumba itakuwa na tabia nzuri. Wenyewe akwambia kwa nyumbani kwa mke wako uwe kama mtoto mdogo. Ndio kama Mtume mara nyingine anacheza kibe, anakimbia na Sayyidatina Aisha, kwa kuwa afanya ujinga ule. Mtume mara nyingine anaomba Sayyidatina Aisha, tushindane mbio, tushindane mbio. Wanatoka na shindana mbio. Sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, Mtume wa Mungu, watu wanamuogopa, watu wanampenda, kipenzi cha Mungu, anaomba mke wake tushindane mbio. Wanashindana mbio, Mtume anamwacha Aisha anamshinda. Aisha akimshinda anamwambia, uniwezi wewe, uniwezi. Mtume kumbe anamchezea, atamfurahisha tu. Mara nyingine kwa mke wako tufanya hata huwezi, kumbe aweza. Mara nyingine Mtume tushindane, Mtume akamshinda. Mtume washinda, Mtume mwenyewe amevaa nguvu za watu 30, takuwa huyu mwanamke ni hafifu, lakini akamfurahisha. Yule mwanamke mwingine mpaka basi umenishinda wewe, wewe ndio mwenyewe basi, oh, anaona raha. Na ndio Mtume anaotaka asema, la yakhdimuhunna illa laim wala yakhdimna illa karim, fa ana uhibbu an akuna maghluban karima wala uhibbu an akuna ghaliban laim. Yaani wanawake wakikushinda manake wao wewe ndio mtukufu, na ukishinda wewe ni mkorofi. Tuko mke kushinda wewe ndio mtukufu, na wewe ukimshinda wewe ndio mkorofi. Maana ukamshindani kama kigongo kile usikia mimi nishasema hata kwa mita Jibrili pia wewe Jibrili msaidie msiwe na mke wako aje kufundisha. Mara nyingine mke wako mwachie, basi wewe mwenyewe, wewe ni hivi, wewe ni hivi, fanya utakavyo, ngoja kufurahishe. Wanawake ndio hivyo hivyo tena wafurahishwa. Mwenyezi Mungu ameajalia ni viumbe hafifu, pamoja viumbe hafifu lakini atushinda. Mwanamke ni hafifu, lakini ma araitu aghlaba lidhilubi minkuna, Mtume asema sijamuona, ma raaitu aghlaba lidhi, sijamuona mwenye akili anayeshindwa kama nyinyi wanaume. Yaani wanawake wamepungua akili na dini, lakini watushinda sisi na dini yetu na akili yetu. Wewe hata uka profesa gani, hata uka engineer gani, hata uka mwalimu gani, uka jaji gani, uka polisi gani, uka askari gani, lakini mbele ya mke wako ulikuwa maji ya mchungini. Mtu akikuona nyumbani sasa sio ile ofisini, sio ile jela. Lazima tushinde bwana, ama sivyo ndio mfalme. Tumalizie kisa cha mwisho. Mfalme mmoja alitaka kumzawadia bwana mmoja, akamwambia mimi nataka kukuzawadia. Kuzawadia nini? Ule bwana akamwambia mimi sitaki kitu, nataka uniandikie permit agreement, nizunguke katika mji, kila anayemwogopa mke wake anipe punda moja, asimwogopa asinipe, lakini amwogopa anipe punda moja, kila anayemwogopa. Basi yule bwana akazunguka, anachunguza, anajua tena watu, akichunguza sera, fulani ameogopa mke wake, fulani ameogopa mke wake, huyu waziri ameogopa, huyu rais. Hata wewe kama rais bila mke wako pia utamuogopa. Siku na rais wetu mke wake amemtia kibao mbele za watu, mke haswa rais shekhe ana kibao na mke wake, mke yule mke maskini. Lakini basi tushinda, lazima tukubali, wao ndio remote, wao ndio wakifanya, nataka ucheze utacheza, nataka ulie ulie, nataka uruke utaruka, nataka uimbe utaimba, lazima tukubali hilo. Basi yule bwana akaja akapata punda wengi. Watu wengi wanaogopa wake zao, punda punda punda. Mfalme yule aliyopaka miti na ile leseni, akiangalia anaona punda wengi sana. Mimi sina serikali tena. Hivi punda wote hivi, raia wote wanaogopa wake zao, mpaka idadi ya punda ndio idadi ya umma ogopa wake zao. Sina serikali, mwiteni yule bwana. Akaitwa yule bwana, akifika mfalme, mfalme asalamu alaykum. Umeona punda wengi hivi wote wale ogopa wake zao? Akamba naam Maulaya, wote ogopa wake zao. Ajabu sana. Hivi mimi sina mawaziri, wote ogopa wake zao wale, sina wabunge. Akamba mfalme wale ogopa, lakini takutolea habari moja nyumbani kwa mfalme. Habari gani?
Wajua, katika kuchunguza kuangalia na ubora wake, nipita katika nyumba moja. Nilipopita bwana, kwa bahati nzuri nikaja kamwona mwanamke, Mwanamke hajaolewa, mwanamke mzuri, mweupe, nywele singa, kimo chake hivi, macho yake hivi, amsifia mfalme yule mwanamke. Mfalme hapo hapo na ndani mke wake yuko pale anasikiza, alimwambia yule bwana, punguza sauti mke asisikie. Anaambia punguza sauti mke asisikie. Akamwambia mfalme, kweli hivi wewe utatoa punda wawili mzee. Wewe ni kama mara mbili wewe. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akawa inshallah kuna taarifa yote inshallah. Asante sana. Asante.
Naam. Hapa hakuna taariki yoyote zaidi ya kumshukuru Said kwa nasaha zake na darasa muhimu ambalo ametupatia wakazi wa Moshi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tumshukuru Saidi na tumwombee Mungu kwa sababu ana kazi kubwa ya kuelimisha umma wa Kiislamu, na hivi kila mara anaingia katika nchi yetu Tanzania na anaenda mikoa mbalimbali, na mimi na imani baada ya hapa atakuwa na safari. Kwa hiyo tunamtakia safari njema yeye pamoja na msafara wake inshallah. Lakini sisi ambao tumeweza kutoa darasa hili muhimu la tabia njema, ni jukumu letu sisi sasa kama Waislamu, kama kina baba, kama walezi, tuyachukue haya sasa tuyafanyie kazi ndani ya familia zetu, lakini ndani ya majirani ambao tunaishi nao katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tushukuru uongozi wa msikiti wa Ijumaa ambao ukiongozwa na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh wetu Shirazi, kwa namna ambavyo ameweza kuwatuliza waumini na Waislamu mbalimbali wakaweza kusikiza darasa hili. Na imani darasa hili limekuwa muhimu waliomo ndani ya msikiti na hata pia waliokuwa nje ya msikiti wameweza kunufaika. Kwa hiyo Said, tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana katika mkoa wa Kilimanjaro, na msikiti huu wa Ijumaa ukiwa ule wa zamani, pia mzee wetu alikuwa akija hapa mara kadhaa akitoa darasa,
Asante asante. Asante.